Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea sambamba na dereva Saleh Mwalimu. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu kwamba huko uliko umejibu kazi iendelee. Mtazamaji, unafahamu, nafahamu ya kwamba unajua kuhusiana na kuwa kazi inaendelea. Wimbo ni mmoja tu sasa hivi Tanzania ya kuwa kazi inaendelea. Sasa pamoja na kwamba unafahamu, lakini nataka nikufahamishe zaidi ya kuwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kwanza Dar es Salaam mpaka Morogoro kazi inaendelea. Sasa kama ushuhuda kushuhudia ya kuwa kazi inaendelea, tunatoka hapa umbali wa kilomita 192 Morogoro, stesheni ya Morogoro ya SGR, tunakwenda mpaka kilomita 0 pale Dar es Salaam kushuhudia yale ambayo yanafanyika pale katika kutekeleza dhana ya kazi iendelee katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande hiki cha kwanza. Tukiwa pale Dar es Salaam, mwenyeji wetu ni Engineer Tadei Paul, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Atakwenda kufahamisha kuhusiana na stesheni yenyewe ya Dar es Salaam, lakini pia unafahamu kuhusiana na daraja refu lile la kilomita 2.5 kuanzia stesheni ya Dar es Salaam ya SGR. Utakwenda kufahamu kazi ambayo imefanyika kwa kiasi kikubwa sana katika daraja lile. Engineer Tadei Paul huyo hapa.
Kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu, kwa kipande kutokea pa Dar es Salaam station, ujenzi wa jengo umekamilika kwa zaidi ya asilimia 99. Hiyo asilimia 1 tunaweka kwa sababu bado umeme, maji na ujenzi wa parking ambao unakaribia kuisha na kuna ujenzi mwingine unakuja wa BRT. Ndio maana tumeweka asilimia 99. Hiyo asilimia 1 ni kwa ajili ya hiyo umeme, maji pamoja na BRT. Ukitoka hapa kuna hii ujenzi wa hii viaduct, hii daraja kubwa ambao una urefu wa kilomita 2.54 ambao ujenzi wake umefika zaidi ya asilimia 97. 97 ya mambo imebaki mita 154 ambazo tukamisha zile nguzo tutaweza kuunganisha reli yote ambayo tutakuwa tumekamisha kwa asilimia 100. Itakuwa bado tu issue ya kuunga, kufanya tamping na kufunga. Kutoka Dar mpaka Moro tuna jumla ya stesheni sita. Nikianza kwenye kuna stesheni kubwa ambazo kuna moja iko Dar es Salaam na nyingine iko Morogoro. Na pia tuna stesheni za katikati ambazo naita intermediate station, ambao kuna intermediate station ya Pugu, Soga, Ruvu na Ngerengere. Na pia tuna karakana ya reli marshalling yard. Kimkataba ujenzi wa stesheni zimekamilika, kwa sababu kimkataba wetu mkandarasi wetu yeye ujenzi wake ni kujenga stesheni. Ishu za umeme, maji, DAWASA na TANESCO hizo ni ishu za interface TRC kuongea na wahusika, lakini yeye kimkataba wake ujenzi wa stesheni umekamilika kwa asilimia 100. Lakini hatuwezi kusema 100 kwa sababu hizo stesheni zinategemea umeme na maji. Kusema 100 stesheni haina umeme, mtu hawezi kueleweka. Ndio maana tumeweka asilimia 99, tumeweka hiyo asilimia 1 kwa ajili issue za umeme na maji.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa TRC Reli TV, na kwa ushuhuda huo basi inajieleza wazi ya kuwa kazi inaendelea katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Na kutoka katika kipande hicho cha kilomita 0 mpaka 20 pale Pugu, tunapata nafasi sasa ya kusogea na tunatoka hapo mpaka kilomita zipatazo 84 hivi mpaka 93 pale Kwala mkoani Pwani wilayani Kibaha. Pale inapatikana Marshalling Yard ama karakana ya treni za umeme zitakazotembea juu ya reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania. Mtazamaji, ni kufahamisha tu kwamba eneo la Marshalling Yard limetekelezeka kwa kiasi kikubwa, eneo ambalo linajumuisha kituo cha mizigo, eneo la karakana, lakini pia maeneo ya kuoshea treni hizo za umeme. Sasa kuna mtandao mkubwa sana wa reli katika kipande hicho zipatazo kilomita 35.4. Tukiwa pale tutakutana na Injinia Kimambo, atatueleza katika kilomita hizo 35 mpaka sasa tumeweza kutandika kiasi gani na tuko wapi kwa sasa na maeneo mengine kadha wa kadha ya Marshalling Yard, namaanisha karakana. Injinia Kimambo kutoka kilomita 84 mpaka 93 Marshalling Yard Kwala.
Kwa upande wa majengo, majengo yote yameisha katika ujenzi. Imebakia kazi ndogo ndogo za kumalizia kama kupaka rangi. Kuna eneo la kutengeneza vichwa vya treni ambalo limeisha. Kazi zoko ndani, tunatandika reli kwa ajili ya maingizo ya vichwa vya treni kwa ajili ya matengenezo na kazi ndogo ndogo za kuweka crane kwa ajili ya kubebea vitu vizito na kubebea equipment kama injini za treni Na vitu vingine vidogo vidogo. Maeneo ya ofisi yamekamilika yote, imebakia kupaka rangi. Maeneo ya kuoshea treni yamekamilika pia, imebakia kazi ndogo ndogo. Maeneo ya drivers changing room au maeneo ya kuchange nguo kwa ajili ya madereva nayo imekamilika, na kantini pia imekamilika. Kazi zilizobaki ni za kuweka mitaro kwa ajili ya maji ya mvua, drainage system, na kazi ndogo ndogo za kuweka taa ndio ambazo zinaendelea kwa upande wa structures. Na kwa upande wa earthwork au kuform tuta lenyewe, tumemaliza kazi zote za earthwork kasoro sehemu moja, track moja ambayo tunaimalizia, na tuko katika hatua za kutandika reli. Eneo hili lina mtandao wa reli ambao unatakiwa kutandikwa maeneo haya ni kilomita 35.4, lakini mpaka sasa hivi tumetandika kilomita 33. Kwa hiyo tumebakiza kilomita 2.4 ambao tuko katika hatua za kuweka subballast au layer ya chini kabla ya kuweka ballast au kokoto na kutandika reli. Kwa upande wa kilomita 33 ambazo zimeshatandikwa, kazi zinazoendelea sasa hivi ni tamping au ushindiliaji wa tabaka la pili la kokoto na welding works ambazo ni uchomeleaji ili kupata reli moja ndefu au kitaalamu tunaita long welded rail. Na kazi nyingine ambazo zinaendelea eneo hili ni kusimamisha nguzo za umeme na kutandika nyaya kwa ajili ya umeme.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kushuhudia kipande hicho cha reli ambacho kimekamilika tayari katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, kipande hiki cha kwanza, tumerejea tena hapa umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam, ni stesheni ya SGR Morogoro. Hapa mtazamaji, tuko na Engineer Matololo ambaye yeye ndio anasimamia kazi kwa kipande hiki cha stesheni. Atakwenda kutufahamisha kuhusiana na tulipo kwa upande wa stesheni, ukifahamu ya kwamba stesheni hii ni stesheni ya abiria, lakini pia kuna kituo cha mizigo. Atakwenda kutufahamisha maeneo yote hayo, tuko wapi kwa sasa na nini kinaendelea hapa. Engineer Matololo anakuja hapa mtazamaji kufahamisha kazi inavyoendelea.
Hapa tulipo ni eneo la station ya Morogoro. Station yetu kama ambavyo unaiona ni ya abiria na mizigo. Na upande wa jengo la abiria ambalo ndio jengo kubwa linaloonekana hapo, ina facilities mbalimbali. Upande wa abiria na upande wa wafanyakazi. Kuna maofisi, kuna vyumba vya mikutano na maeneo mengine ya kupumzikia wafanyakazi. Lakini pia upande wa abiria kama ambavyo umeona, ukiachilia zile facilities zinazowahusu abiria moja kwa moja, lakini pia kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya maduka, kuna maeneo kwa ajili ya restaurant, migahawa, lakini pia kuna maeneo kwa ajili ya huduma za jamii kama maduka ya madawa, tuna kituo cha polisi, na pia kuna maeneo sasa ambayo ni ya kupumzikia abiria. Hii ni kwa ndani ya jengo la abiria. Kwa sasa hivi kama ambavyo unaona, kazi ambazo zimebakia ni kazi za nje, kwa sababu kazi za ndani zote ni kama zimekamilika. Kinachofanyika ni marekebisho madogo madogo ambayo yanaendelea, lakini kazi ambazo zinafanyika kwa sasa ni hizi za nje za kujenga fensi, kukamilisha ujenzi wa parking za magari pamoja na kazi za landscaping. Malengo yaliyopo kama ambavyo unaona hapa, tunatarajia kuwa na njia tano za treni. Mpaka sasa hivi nne zimeshakamilika na ni kipande kidogo tu kimebakia kwa ajili ya kukamilisha hii njia ya tano ambayo tumebakiza kuweka subballast pamoja na kuweka hizo sleepers ambazo unaziona, then tutandike reli. Na tunatarajia baada ya kukamilika kipande hicho cha 193 hapo kwenye overpass ya Dodoma Road na kipande cha 183 kwenye overpass ya Morogoro Road. Engineering train yetu, kwa maana hii treni ya uhandisi ambayo huwa inatembea humu, iwe na uwezo wa kutembea kutoka Kilosa mpaka Pugu, kwa maana itakapofika mwishoni mwa mwezi ujao, mwezi wa 9.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara zote tumekuwa tukikwambia ya kwamba kama unahitaji kuona ili uamini, basi hakuna sababu ya kuwa na shaka, kwa sababu TRC Reli TV tuko hapa kuhakikisha kwamba unayashuhudia haya yote ambayo yanatekelezwa kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unaosimamiwa na shirika la Reli Tanzania kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayesimamia falsafa ya kazi iendelee. Na haya ambayo yote umeyaona hapo kuanzia Dar es Salaam kilomita 0, tumekwenda Kwala, tumekuja hapa Morogoro, yote haya ambayo umeyaona ndio ushuhuda ya kwamba kazi inaendelea. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea na mtu mmoja muhimu sana anaitwa Salehe Mwalimu, dereva ambaye amekuwa akituendesha kutokea Dar es Salaam mpaka tumefika hapa, ambaye kwa kiasi kikubwa ana mchango mkubwa kuhakikisha kwamba unayaona haya ambayo tunakuletea. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kama ambavyo tumekufahamisha hapo awali. Kutoka hapa umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam, kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Dar es Salaam mpaka Morogoro, stesheni ya Morogoro. Na kuaga niseme kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine katika vipindi vyetu, taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Kazi iendelee.